Anga. Yes, Young Killer hivi karibuni alisema kwamba anawamudu nyie. Wewe na mayangu wengine wote anawamudu.
Yeah.
Yaani nyie wanaye yani. Shanela mwambi kitu.
Yeah.
Hivi ile kauli wewe uliichukuliaje?
Yaani jibu langu mimi ni moja. Once upon a time I was his role model. So siwezi kuongelea.
Wewe ulishawahi kuwa role model wa Young Killer?
Yeah, mimi ndo mtu ambaye nimemuinspire sana mpaka yule kijana akatoka, sababu hakuamini kama kwenye umri wake anaweza akapata nafasi kwenye muziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeweza kuwa nimemuinspire kwa kiasi fulani.
Kwa hiyo Young Killer angekuwepo hapa sasa hivi ungemwambia nini?
Ni kijana wangu, tunawasiliana sana. That's why uliona nikampost nikaandika ni kijana wangu tumsupport afike mjini.
Kijana wako.
Sasa hii nikae niseme nianze kubishana nao nitakuwa natumia, unajua kuna watu wengine ni vitu vyepesi kama kumsukuma mlevi kwenye mtaro.
Ah!
Niongelee. That's my young boy.
Yaani Young Killer ni kijana wako? Yaani ni dogo?
Yeah, that's my young brother.
Ah! Yaani ni nyoka wako umesema?
That's my young man. Hey.
Ah!
Chawa wako. Yaani umesema chawa.
Chawa.
Nyoka vipi?
Chawa. Chawa akasema chawa.
Oya, nawaambia hapa wewe ni nyoka wangu hawaamini.
Mwambieni mleteni Mahabu Fighter kwa sababu naweza nikaua mtu.
Eh? Wajisikiaje na hali?
Mwenyezi Mungu anahusika na afya yangu.
Au sio?
Inakuwaje?
Unajisikiaje ukaa na mimi hapa?
Shika mic vizuri Young Killer. Ah! Unaweza ukaniambia muda huu kati ya Young Killer na Dogo Janja unaamini yupi mkali kupitia facebook.com/eatv.tv. We on Twitter muda huu, it's trending Friday Night Live in a trend. Unaniambia Young Killer na Dogo Janja yupi noma? Dogo Janja ametoka kusema kwamba eti alishawahi kuwa role model wa Young Killer.
Unajua unamfananisha rapa na mfanyabiashara.
Wewe Janjaro wewe.
Wewe ni huyu ndio role model wako?
Ushaelewa?
Wewe unafanya biashara gani wewe?
Mimi ni mfanyabiashara. Hebu angalia kioo.
Biashara gani? Wewe sikiliza, wewe unaimba mziki ambao umekosa jina mpaka mmeuita biashara.
Eh?
Lakini wewe sio mfanya biashara. Wote tunafanya biashara. Kwani biashara ni nini? Kitu chochote kinachotengenezewa, ngoja.
Utapigwa uliwe.
Sikiliza, ngoja nikwambie the president, au sio? Kitu chochote kinachotengenezewa mazingira kiuzike kinauzika. Hakuna kitu ambacho kinaitwa biashara. Biashara ni kile chochote unachoweza kukibrand kukifanya katika hali ya biashara.
Okay.
Hiyo ndio biashara. Lakini huyu mziki anaofanya ni mziki ambao hauna jina.
Hey.
Wamekosa jina wakaamua kuita biashara, lakini
Wame na nani? Dogo Janja mwingine nani kwa kwenye hiyo listi?
wapo bwana kibao.
Neo Mitego,
Wapo wengi. Mimi pia mbona si nimefanya mtafutaji, si mtafutaji pia ndo ngoma hizo hizo ambazo
Young D.
Biashara.
sio biashara.
Unajua kuna mziki ambao unakuwa unaufanya hauna matabaka. Ambao unaweza kukaa sebuleni ukausikiliza na
Kwa hiyo nataka kuniambia Fid Q afanye biashara. Fid Q afanye biashara.
Subiri, mimi nasemea hivi.
Fid Q afanye biashara.
Naongelea nafsi yangu.
Yangu
Hapana.
Mimi nafanya mziki ambao
Mpaka kesho.
ambao
unaweza kukaa sebuleni ukautizama na baba na mama na dada na mtoto.
muziki wa Young Killer unasikiliza ukiwa unafanya nini?
Wewe
Mziki wa Young Killer
Wale
nitajie ngoma yangu.
ukiwa na hard feeling.
Ngoja, ngoja.
au wale ambao wametajwa na Makonda.
The president, ngoja. Nitajie, ngoja anitajie wimbo wangu ambao mimi sio biashara.
Hey, hey.
Ukiwa na hard feeling.
Ukiwa na hard feelings kama upi?
Eh?
13 eh?
Nyimbo na macheni cheni ya moto.
13 13, wewe 13 ndio wimbo wangu wa kwanza nanunua gari 13.
Sema ujue uzuri kwamba
Ukanunua gari na 13.
13.
Hivi Dogo Janja amesha kununua gari mwenyewe au gari alinunua Tip Top?
umesikia?
Kapewa na birthday huyu bwana. Huyu ndo ukisikia birthday tukutane Sheli. Oh. Bana mchallenge ndugu yangu.
Hey, niko na Omi Crazy, kazi yake mnaijua ni nini, right? So I don't have to tell you, right? So tunaanza na ipi?
Yeah.
Yo Omi, do your thing man.
Ah, sasa biti tu, biti gumu.
Tunaanza na 10 na ngapi? Tunaanza na ipi?
Biti gumu.
13.
Gumu.
Biti wanachana wote kwenye biti. Nani mkali?
Wanachana.
Eh, sio wanachana.
Yo, we got Young Killer, Dogo Janja representing A City, Mwanza, Rock City, na wakilishwa na Young
Twende.
Tamuua ndugu.
Killer. Whoa!
Kifo. Bwana.
Yo.
Bwana, kwa niaba ya wana 17 au sio bana? Mimi niwekeni biti la Kiswahili lilopigwa bongo kali nitambae nalo.
Mimi ni mzee Yusufu.
Haya basi.
Yo. Janjaro Ngare Naro Republic wamenifanya nirudi kuwa rapa leo. Yo. Yo.
Chali ya shamba local town toka zama za kale, kama Mondi wa Tandale lwana kama Madale na soki nyonge so msonge mboga saba za wale mafogo sojwaraga mezani zagaa kambale weziniuliza nilipotoka kasema imefogeti kisa kisafira kuna lami wala bams kwa roketi eti ni msawamina kisa wema na joketi na mtomeni lozi kuwa kama Thabo Mbeki kwa baya kuna toto kibao na nijadili hii ni busy so simu yako sipokeka hauna deli stishiki na bia zako hizo za moja mbili kwa maana tana okopa sina huomba bele kwa kele nayotumia madogo bado anasafa venye wanapata hofu kama wamekula sadaka jomba. Hii ni kolabo ya umba na paka leo mapanya wali mashato wanakula machaka. Janja Rongare na Republic, Janja Rongare na Rore
Badman.
Badman.
Bwana, mimi niwekee vitu ya kibongo.
Funguka.
Yeah. Jicho nimezaliwa kutazama, nione nacho sikia, hata kama dunia pana pia uhai ndo zawadi salama, mama amenizawadia kuhusu pesa kwenye mziki ndo na kama hatia, na pia nimeona masnichi wengi ambao wapendi ukifanikiwa na mind kishenzi. Kwa utafiti wa upenzi nimegundua kuna mpira wala mziki, ngono ndo ina mashabiki wengi. Naona umri unakwenda na sipo sawa na wadau kapo wanaipenda na wasanii na madawa na pagawa. Naona maskini hana nafasi na mademu wote wa mjini siku hizi hawajapigwa pasi, hakuna chansi. Mwendo ni kasa, mani ni kiasi, nafasi ni chache, ili uipate ni kuza nafsi au kuwa jasiri wakati unajionea unyama. Kati ya pesa na mzalamo yupi anaongea sana? Napigana la napokwenda Stambui na alipo mafanikio ndo aliposimama maadui. Jicho natizama paka ambavyo sivijui, kilichobakia ni kuona jua linazama asubuhi. Oh my God.
Bana, zima tu show bana. Tunaangaliwa sana bana.
Kuna chochote?
Tuwape nafasi watu wengine nao waangaliwe. Oya. Zimeni show bana.
Kuna chochote au watupandishie na
Ah.
Show kubwa sana.
kidene bana?
Zimeni bana, mimi sifanyi tena.
Show kubwa sana.
Kitu
Bana.
Sema mimi nimefurahi kukutana na kijana wangu hapa.
kinachokuja kutokea le president.
Au sio eh?
Zima kabisa show.
Bwana, le president.
Zimeni hivyo.
Unajua lebo yangu ikianza na kusaini.
Biashara hiyo.
Wameshazima. Wapeni kama sekunde fulani watu waangaliwe, matangazo yachezwe, yaonekane, afu turudi kwenye show. Turudi sasa hivi matangazo hayo haya hivyo. Young Killer, oe, Dogo Janja, uko unasema ukiwa na lebo.
Nikiwa na lebo naweza nikamsaini kijana wangu. Yeye mwenyewe anajua.
Lebo yako itaitwaje?
Yaani
Anajua. Au uongo mdogo wangu?
ukiwa na hela tunafanya biashara.
Wazungumzaje na hali?
Mimi sifanya biashara.
Unajua unajisikiaje kwa mfano usaini kwenye lebo yangu?
Mimi nafanya biashara. Hamna tabu, hamna tabu hapa.
Sikia, Dogo Janja ameshasema kwamba anafanya biashara ya mchele, hana wateja. Kwa nini?
Mimi nafanya biashara mchele, sina wateja sababu wateja wanakula unga.
Sikia, wote nyie ni wasanii ambao mmesha diss matumizi ya dawa za kulevya kwenye rekodi yako. Nakumbuka wewe ilikuwa ni kwenye My Life au ulisema
Yeah, mtazidi kupenga kisa stress mpaka totoro na nyima chakula mwaka huu mle magodoro.
Doro.
Sema huyo unaomwambia shamjua.
Nani?
Bila shaka.
Ani nani?
Huyo anamwambia Young Dee huyu
Ingwe mbona mwana
Wewe naomba nipe mstari wako wa ngoma yako mpya uliotoa juzi.
kabisa.
Uko unasema
Unakwambia kuhusu kufunikwa si wazi, kuhusu Janjaro na Young Dee ndo mkubwa wao wa kazi.
kazi.
Tumewasifu kukimbia, wamepapita kwao.
Pitiza nyuma hivyo.
Leo imefikia mwisho, nimechoshwa kelele zao.
Hapana, ule mwingine ambao unasema na arosto zao, twende.
Okay. Nasema mimi Young mwenye kila zake, so Young Thug wala Young mwenye rosto na dona
zake so young mwenye rosto na dona zake
Zake
zake, Young Genius, sodoki fulani mwenye vyoo vyake aka Ndimi. Yaani uchachu wangu ndo tamu wake.
ndo utamu wake.
wake.
Kwa hiyo mwake.
Ndo Young Dee pia ndio ulikuwa unamzungumzia Young mwenye arosto zake, si ndio? Kwa hiyo wote mmemdisi Young Dee.
Bila shaka.
Na mkacha.
Mtoto ni mnafiki. Kwa hiyo
Bwana, sema kinachokuja kutokea ni kwamba ni kitu kikubwa, tumefurahi kuwepo hapa kwa sababu hatujai kufanya interview pamoja na mwanangu Janjaro, lakini pia
Hey.
mara mwisho kuwasiliana lini? Leo eh?
leo pia bila shaka nimekupa mashavu pia Instagram pale.
Mchana. Yeah. Yeah, mdogo wangu kanipost Batman pale.
Nani kati yenu alikuwa na hofu ya
Bwana le president huyu bwana, hiyo kuhusiana na mdogo wake jina. Bwana, kitambulisho cha Dogo Janja ninacho hapa kwenye simu. Kwa hiyo nitaonyesha muda sio mrefu. Na mzidi miezi 4. Kwa hiyo huyu ni mdogo wangu.
Okay.
Kwa hiyo kauli ya kusema Dogo Janja hamna dogo anachana kama yeye inawezekana ni kweli. Kwa sababu huyu kwangu ni mdogo. Umeona?
Unajua ukiamini kwenye young generation Mimi ndo Young ambaye nimeonesha mwanga.
Ndio.
Huyu hakuwahi kuamini kama atapata nafasi baada ya kumuona Dogo Janja yuko pale ndo akaamini.
Okay.
Unakabisha unakataa.
Ni kweli. Uko sahihi, uko sahihi.
Nimemueleza saa Mungu.
Nani nyie?
Kinachokuja kutokea ni kwamba Dogo Janja ni inspiration ya watu wengi.
Huyu
Mimi mwenyewe mmoja wapo.
Okay.
Mimi unajua siongeagi kwa labda kwa kuficha, kwa kusnitch au mimi nasema direct, au sio?
Kwa usinichi. Ndio.
Kinachokuja kutokea, mimi kipindi katika hustling zangu nilikuwa naamini kabisa ili utoboe kwenye muziki lazima uwe na umri fulani.
Ndio. Aha.
Unajua zile?
Eh.
Young Dee alikuwa amepata nafasi, tunamuona katika matangazo Planet Bongo nini, lakini nilikuwa sijaamini kama katoboa, yani kwamba anaweza sasa kama kufanya kile ambacho tunakifanya kwa muda huu.
Kama hiki vizuri. Ehe. Ndio.
Lakini Janjaro alivyokuja kutoka ndo nikaamini kabisa kwamba kumbe unaweza kutoboa ukiwa na hali yoyote. Kwa hiyo na mimi muda huo nikaanza kujipanga ndo nikapata mashavu.
Msa
Kwa hiyo ni inspiration.
Fenel Janja.